Ni sawasawa na kwamba mtu huyo ameacha mtumwa huru. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo wa kumalizia katika tawafu yetu. Tumeanza tawafu yetu tukazunguka Al-Kaaba hadi kufikia katika Ruknul Yamani. Kuna nguzo nne. Al-Kaaba kama ambavyo tunafahamu iko na pembe nne. Pembe mbili tu ndio sunna kuzipangusa, na pembe mbili zilizobakisha au sehemu zote zilizobakisha haifai, hata kama utawaona watu wanapangusa au ukawaona watu wanabusu, basi ujue kwamba wewe kufanya kupangusa au kubusu sehemu isiyokuwa Ruknul Yamani, nguzo iliyoko pembe hiyo na pembe iliyoko na Hajarul Aswad, kwa sababu kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Umar naye ikapokea kutoka kwa Ibn Abbas kwamba anasema Ibn Abbas anasema tuftu maa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu falamma kuntu inda ar-rukni alladhi yali al-baba mimma yali al-hijri akhadhtu biyadihi liyastalima faqala ama tufta ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qultu bala qala fahal ra'aytahu yastalim qal qultu la qala fanfidh ank. Anasema Ibn Abbas, nilifanya tawafu pamoja na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Nilipofikia ile sehemu baada ya mlango wa Al-Kaaba, kuna pembe pale baada ya mlango wa Al-Kaaba, katika kuzunguka kwako kuna pembe nyingine ya Al-Kaaba. Anasema mimi nikamshika Umar mkono wake. Ibn Abbas anasema nikamshika Umar mkono wake ili apanguse ile pembe iliyoko karibu na Hijr Ismail. Basi Umar radhiallahu anhu akaniuliza, je, wewe hujafanya tawafu na mtume wa Allah? Akasema hapana, nimefanya. Akamuuliza, je, ulimuona mtume sallallahu alaihi wasallam akipangusa sehemu hiyo? Akasema sikumuona. Akamwambia, basi na wewe jiepushe, jiepushe kupangusa sehemu isiyokuwa zile ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Na hivyo hivyo kama kubusu, kupangusa, kulikumbatia Al-Kaaba, zote hizo hazifai isipokuwa kama ni kubusu ni katika Hajarul Aswad peke yake, kulibusu Hajarul Aswad au kuashiria kwa mkono kabusu mkono wako, au kuashiria kwa kitu ukakibusu kile kitu, usawa wa Hajarul Aswad. Ama sehemu nyingine hiyo Ruknul Yamani na ile nguzo ambayo iko na Hajarul Aswad imesuniwa kupangusa kama utakuwa una uwezo wa kufanya hivyo. Na pale ambapo utafikia katika Ruknul Yamani ambayo ni sunna kupangusa, kuna dua ambayo unatakiwa uisome. Dua hiyo ni sunna utakapofikia sehemu hiyo ukasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Kama huwezi kufikia kote huko, sema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na kila unapomaliza anza tena Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hivyo hivyo hadi unafikia katika usawa wa Hajarul Aswad, unaashiria kusema Allahu Akbar, unaendeleza raundi zako nyingine. Kwa hiyo hivyo utafanya hivyo katika raundi zote saba, mizunguko yako saba hiyo utafanya kama hivyo. Na tufahamu ya kwamba katika kutufu al-Kaaba na kwenda sa'i hakuna dua maalum wala adhkari maalum. Pale ambapo ile ambacho wewe unakijua katika dhikri au katika dua, katika kusoma Qur'an ambayo zozote yoyote ambayo umehifadhi, hata kama ni qul huwallahu ukawa unaikariri hiyo hiyo itatosha. Lakini pia vile vile hakuna lugha maalum, sio kwamba hujui lugha ya Kiarabu tena ndio ukabidi tena umekaa. Soma hata kwa lugha ya Kiswahili dua zako, Pale ni sehemu ambayo umeililia miaka mingi hujaipata. Pale unapofikia sehemu ile, basi wewe fanya hirs, fanya pupa kwa kukithirisha dua zako na kuleta zile dhikri ambazo zinafaa kuzileta. Tulisema pia katika wiki iliyopita kwamba wanaume wataweka rubega mashuka yao, lakini hususan ambao wanatakiwa kufanya hivyo na katika raundi zote saba ni wale ambao wanafanya aina mbili za tawafu, za umra, za hija. Wale ambao wanafanya hija ya qiran na ifrad, wao wanafanya ittiba, wanaweka rubega raundi zote saba. Ama wewe ambaye unafanya mutamatti'un, basi wewe unaweza kuweka rubega katika raundi zako tatu za mwanzo na kufanya ramli, kufanya haraka haraka katika kutembea kwako. Hii ni kwa wanaume tu. Pale ambapo kutakuwa kuna uwezo wa kufanya hivyo, kama kutakuwa na msongamano wa watu, basi hutakiwi kufanya ramli, kufanya haraka haraka, kukimbiliza, kufanya kutroti pale, kwa sababu ni sunna. La, kuacha kufanya mafsada ni aula kwako wewe, ni bora kuliko kufanya maslaha. Baada ya kumalizika raundi yako ya saba, utatafuta sehemu yoyote katika sehemu ya Al-Kaaba au katika masjidi, utaswali rakaa mbili, kwa sababu kuswali rakaa mbili khalfa maqam Ibrahim kwa kipindi ambacho sisi tutakuwa tumeenda pale ni ngumu kuipata nyuma ya makamu Ibrahim. Kwa hiyo umeruhusiwa kuswali rakaa mbili hizo sehemu yoyote katika masjid au katika Al-Kaaba. Usije ukaswali rakaa mbili khalfa maqam Ibrahim watu wakakukanyaga, itakuwa umejidhulumu nafsi yako mwenyewe. Tafuta sehemu nyingine yoyote umeruhusiwa kuswali, swali ni katika Masjid al-Haram, ndani ya msikiti au sehemu ile saha ya Al-Kaaba. Katika swala yako hiyo utasoma sura ya aya, Suratul Kafirun katika aya ya mwanzo, katika rakaa ya mwanzo, na katika rakaa ya pili utasoma Qul huwallahu ahad. Yani rakaa mbili. Rakaa ya mwanzo utasoma Qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili utasoma Qul huwallahu ahad. Kufanya hivyo ni sunna. Umesahau, hujui sura gani, pengine umesahau katika umeambiwa kwamba usome sura hiyo, basi sura yoyote baada ya suratul Fatiha basi kwako wewe inafaa. Ukishafanya hivyo, kitakachofuata sasa ni kunywa maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam pia kunywa ni sunna. Ukija ukiona pengine afya yako hairuhusu, ukaona pengine hata maji ya Zamzam ukinywa anaweza kukupeleka chooni, basi sio lazima kunywa maji ya Zamzam, unaweza kukanywa baada ya kumaliza sa'i. Lakini imependelewa kufanya hivyo kwa sababu ma'u Zamzam huwa al-ma'u alladhi ajrahu Allahu li Ismail alayhi salam, ni maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatoa, ameyaleta hayo kwa sababu ya Nabii Ismail alayhi salam na mama yake Hajar. Kwa hiyo imeendelea kutoka maji yale, kisa ambavyo tumepewa hapa katika darasa zetu na katika mashehe wengi wanatoa visa vya cha Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail pamoja na Bibi Hajar na sababu ya kutolewa yale maji pale. Kwa hiyo maji yale yameendelea kutoka maji hayo mpaka kafika kipindi watu wa mji ule wakafanya mafsada, Allah subhanahu wa ta'ala akayaficha maji yale, ikawa hamna. Kuna kipindi alikuwa hayapo, hayaonekani. Lakini baada ya hapo utawala ambao ukafuata umeyarejesha tena maji yale hadi leo. Mimi na wewe tukenda pale, yana maji tunakunywa, tunachukua makundi mabilioni ya watu wanachukua maji yale pale, wala hayamalizi. Kwa hiyo ni maji ambayo mubarakun. Imepokewa kutoka katika Sahih Bukhari wa Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qad shariba, Shariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minhu wasabba ala ra'sihi fi hijjati alwadaa, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikunywa maji ya Zamzam na akajimwagia katika kichwa chake katika hijjatul wadaa, baada ya kumaliza tawafu yake na swala katika nyuma ya makamu Ibrahim alayhi salam. Na imethibiti fadhlu hadha ma, ufadhila, ubora wa maji haya katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, anasema innaha mubarakun, hakika maji haya ni maji ambayo yamebarikiwa. Mubarakatun innaha ta'amun ta'im, ni chakula chenye ladha. Mtu kama wewe utakuwa ni mwenye kunuilia ile nia yako ambayo umenuilia, basi Allah ndivyo atakavyokujalia. Kama una njaa umekwenda pale ukanywa maji yale ili njaa ikuondokee, basi Allah anaiondosha njaa yako. Kama una magonjwa sugu, kaweka nia katika nafsi yako kunywa maji yale pale, basi Allah anakuondoshea. Kwa sababu pia katika hadithi imepokewa Abu Dawud Tayalisi fi musnadihi bisnadi Muslim, imepokewa kutoka kwa isnadi ya Muslim, anasema wa shifau saqam. Ziada hiyo hadithi anasema ni tiba kwa magonjwa. Maji ya Zamzam anasema ni tiba pia vile vile ya magonjwa. Na hadithi nyingine anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa yule ambaye, kwa nia ya yule ambaye atakunywa. Wewe nia yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo atakavyokujalia wewe mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kumaliza kunywa maji ya Zamzam, hapo itakuwa bado nguzo moja ya umra hajamaliza, ambayo ni sa'i. Katika umra tulisema kuna nguzo tatu. Tusema ihram fil miqat, unahirimia na kuzunguka al-Kaaba nguzo nyingine, na nguzo nyingine ni kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo baada ya kunywa Zamzam, hapo utapanda juu kidogo, utakuta Jabalu Safa. Utapanda katika Jabal Safa, utaelekea kibla. Baada ya hapo ukishaelekea kibla, utasoma aya, utasema kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillah. Ukiwa unajua mpaka hapo, isipokuwa hujui sehemu nyingine zaidi ya hiyo, soma hiyo hapo, inna safa wal marwata min sha'airillah. Kama unaijua mpaka mwisho, endelea, inna safa wal marwata min sha'airillah waman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Baada ya kumaliza kipande hicho cha aya inna safa wal marwata min sha'airillah, utasema nabda'u bima bada Allahu bihi au abda'u bima bada Allahu bihi, naanza pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameanza, kwa sababu Allah katika aya ameanza inna safa, kaanza na Jabal Safa, kisha ikaja Marwa. Kwa hiyo na sisi pia vile vile katika kufanya sa'i yetu tutapanda katika Jabal Safa, alafu tutasoma hiyo aya kama ambavyo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amesema nabda'u bima bada Allahu bihi, tunaanza kama ambavyo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'ala dhalika, hivyo hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya, kama fi hadithi Jabir at-Tawil. Walmaana anna Allah lamma dhakara as-safa wal marwa qaddama as-safa ala al-marwa wama bada Allahu bihi minhuma dhikran nabda'u bihi fi'lan. Kwa hiyo sisi tunaanza kivitendo, na katika kila raundi unasimama unaelekea kibla, unasema maneno hayo. Yaani unapokuwa katika Jabal Safa unaelekea kibla, unaelekea kibla na kukariri hiyo aya inna safa wal marwata min sha'airillah. Ukishamaliza hivyo unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Maneno hayo Kuyasema ni sunna, ni sunna, sio wajibu. Kwa ukaona kwamba umeyasahau alafu ukaona tawafu yangu saa yangu sio. Nguzo ni kwenda ile kwenda tu baina Swafa wal Marwa, kutoka huku ukaenda Marwa na kutoka Marwa kuja huku, hiyo ndio nguzo. Zile dhikri ambazo zinapatikana ndani yake ni sunna. Sasa baada ya kumaliza maneno hayo, inna Swafa wal Marwa min sha'airillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Baada ya kumalizika hiyo, we unaomba dua ambayo unaijua mwenyewe kwa lugha yoyote unayojua. Dua zako kithirisha sehemu hizo ambazo tunakwambia ni sehemu ambazo zimependelewa kukithirisha hizo dua. Naelekea kibla, soma. Baada ya kumaliza dua yako, shusha kilima chako taratibu, nenda katika upande wa Marwa. Ukifika Marwa, kutoka Swafa kwenda Marwa, hiyo inahesabika ndio raundi moja. Ni tofauti na kwenye Al-Kaaba. Yaani kutoka Swafa kwenda Marwa ni raundi moja, na kutoka Marwa kuja Swafa ni raundi nyingine, itakuwa mbili hiyo. Kwanza ile sehemu ambayo umeanza ukaenda kule ukarudi tena sehemu ile ile, zinahesabika kwamba hizo ni raundi mbili. Kwa hiyo hivyo hivyo unapofika katika Jabal Marwa unaelekea Al-Kaaba, unasema kama ambavyo umesema huku, inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Unaomba dua yako, unakuja tena katika Jabal Swafa. Hapo katika Jabal Marwa unakuja tena Jabal Swafa, na hivyo hivyo utafanya katika mizunguko yako yote saba. Maana kwamba wewe unatoka Swafa kwenda Marwa ya kwanza, Marwa kuja Swafa ya pili, Swafa kwenda Marwa ya tatu, Marwa kuja Swafa ya nne, Swafa kwenda Marwa ya tano, na Marwa kuja tena Swafa ya sita. Ukimalizia tena ya mwisho unamalizia katika Jabal Marwa. Sasa ndani ya mizunguko hiyo yote saba ya sa'i hakuna dua mahsus kama ambavyo tumesema pale mwanzo. Soma Qur'ani, lete dhikri, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake. Dua yoyote ambayo utaleta pale ni mashuru. Na tunapofikia katika alama mbili, zipo alama zimewekwa mule, alama mbili za kijani juu. Wale wanaume ni sunna kutroti pale, wanaume tu, sio wanawake. Wanaume kwao imependelewa wanapofikia maeneo yale pale watroti. Hii ni kwa sababu yule Bibi Hajar alipokuwa anakuja katika Jabal Swafa alikuwa anapiga mbio, akifika huku anaangalia, anaona labda pengine atakuta ishara ya maji upande huu, anaona haoni kitu, anarejea katika Jabal Marwa na anapiga mbio, sio kwamba alikuwa anatembea taratibu. Lakini pamoja kwamba yule alikuwa yeye ni mwanamke, sunna hiyo imekuja kwa wanaume kutroti. Wanawake wao haifai kutroti, wanatembea mwendo wao wa kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo mizunguko yako saba ya sa'i itakuwa umemaliza nguzo ya tatu ya umra. Kinachofuata baada ya hapo, unapotoka kule katika Jabal Marwa, hapo unatakiwa kunyoa au kupunguza nywele. Kunyoa au kupunguza nywele, kwa sababu sisi hija yetu ni tamattu, na kipindi ambacho tunakwenda ni kipindi karibu na hija ya kuanza ile hija yetu. Kwa hiyo inapendeza sisi, kwa sababu nywele zetu sio kwamba ndani ya wiki moja tayari zishaota. Kwa hiyo itakuwa vizuri kupunguza ili tuje tupate kunyoa kipindi cha kufanya baada ya kumaliza ile kujamra, kufanya jamra, kurembea jamra siku ya mwezi 10 ya kupata tahalluli ya mwezi 10 pale ndio watu watakuwa ni wenye kunyoa.
Lakini sisi inapendeza kupunguza nywele baada ya kufanya hii tawaful qudum. Kunyoa ni bora, kunyoa nywele zote ni bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea wale wenye kunyoa mara tatu kwa kusema Allahumma arhamil muhalliqin, Allahumma arhamil muhalliqina, ewe Allah warehemu wenye kunyoa. Kuna sahaba pembeni akamwambia wal muqassirina ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena Allahumma arhamil muhalliqina. Kuna sahaba pembeni akamwambia wal muqassirina ya Rasulullah. Akaendelea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam Allahumma arhamil muhalliqina. Kuna sahaba akamwambia wal muqassirina ya Rasulullah. Mara hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena wal muqassirin. Kwa hiyo wale wenye kunyoa mapara wameombewa dua mara tatu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale wenye kupunguza wameombewa dua mara mbili, mara moja. Kwa hiyo kwa wanaume, kama kipindi kile ambacho tutakwenda kufanya baada ya tawafu ya kudum, kwa sababu nywele zetu zinachelewa kuota, ni vizuri kupunguza. Lakini siku ya mwezi 10, siku ya kipindi kile cha hija, itakuwa ni vizuri kwetu sisi kunyoa nywele zote mapara. Ama wanawake katika hali zote wao watapunguza nywele zao biqadril unmula, yani kiwango cha hii nchi moja, ncha ya kidole hiyo sehemu ya mwanzo, wewe utazikata, basi hapo itakuwa umefanya tahallul. Kwa hiyo hapo yajuzu lilmuhrim, inafaa kwa mwenye muhrim, mwenye kufanya hiyo umra aliyekuwa kahirimia, inda tahallulihi min al-umra. Hapa tufahamu kidogo, tunatakiwa tufahamu vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na shaka pale namna ya kupata tahallul. Inafaa mtu mwenyewe kujinyoa, yajuzu an yahliqa ra'sahu, mtu mwenyewe inafaa kujinyoa mwenyewe. Kama una uwezo wa kujinyoa, muhimu ujinyoe au kujipunguza kichwa chote, sio unaacha unapunguza upande huu unaacha sehemu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni kaza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupunguza upande au nusu ukaacha sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahaba radhiallahu anhu anasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam qaza. Qalu wa mal qaza, wakauliza masahaba nini qaza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an yahliqa ra'sa as-sabiy makanan wa yatruka makana, ni kunyoa kichwa cha mtoto sehemu na kuacha sehemu nyingine. Lakini hii haimaanishi kwamba mtoto tu, hata mtu mzima, jambo ambalo hilo limejaa katika jamii yetu, kwamba mtoto anaonekana hapendezi, labda lazima akatwe mikato iliyokuwa ya ajabu ajabu, mikato ambayo katika Uislamu haifai kabisa. Kumkata mtoto panki, kumkata mtoto sehemu huku kote ukanyoa ukaacha kichwani, hii ni makataa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hiyo kama imekatazwa katika hali ya kawaida, hivyo hivyo katika mtu ambaye amehirimia umra au hija, huyo pia vile vile hatoruhusiwa kukata nusu na kuacha sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza kupunguza mwenyewe na anaweza kumpunguza mwenziwe pia vile vile, hata kama yeye pia hajanyoa. Kwa hiyo hili ni jambo watu wengi wanakuwa wanashaka, lakini kama utakuwa una shaka, basi unaweza kusubiri kwa yule ambaye tayari kashanyoa au kashapunguza, akaja akakunyoa wewe pia, kwa sababu usifanye kitu kwa una shaka nacho. Da yaribuka ila ma la yaribuka, acha ulilo na shaka nalo na ufanye usilokuwa na shaka nalo. Kile ambacho una shaka nacho kiache. Ukiona kwamba mimi wanachuoni watu tunaambiwa kwamba Haifai kwamba mtu ambaye hajanyoa kumnyoa mwenziwe, basi subiri ambaye kashanyoa ili aje akunyoe na wewe. Kwa hiyo ili kuondoka katika ile shaka. Kwa hapo tutakuwa tumemaliza umra yetu, tumehirimia, tumefanya tawafu, tukaenda sa'i baina Safa wal Marwa, tumepunguza nywele zetu. Hapo sasa tutakuwa ni murtahin, yani tutakuwa ni wenye kupumzika hapo. Ndio kwa sababu ya tamattu, ile istimta maanake inapatikana hapo kwa yule ambaye anafanya aina hii ya hija. Kwa hapo anapata mapumziko, atakwenda kukoga, atavaa nguo zake nzuri, atajitia manukato, atafanya yote yale ambayo alikuwa amezuiliwa kuyafanya. Naamini bado hatujayataja ya mahdhuratul ihram, lakini tutakuja kuyataja baada ya kumaliza matendo ya hija. Tukishamaliza hija tutakuja kutaja maudhui ya mwisho ambayo itafuata ni mahdhuratu al-ihram. Kwa hiyo hapo sasa tutakuwa tunakaa kuhudhuria msikitini, tukiswali, tukirejea katika makazi yetu, huku tukisubiri siku ya mwezi 8 ambapo sasa hiyo ndio mwanzo wa hija yetu. Baada ya kufanya umra, inaitwa hii tunayofanya hapa inaitwa tawaful qudum. Baada ya kufanya tahallul, kunyoa siku ile tutakapofikia pale, au kama ni siku ya pili, basi utaruhusika kufanya yoyote yale ambayo ulikuwa umezuilika na kuisubiria siku ya mwezi 8 Dhulhijja. Sasa siku ya mwezi 8, sikumbua muda gani mimi naendelea. Tutakaa tutasubiria siku ya mwezi 8 ya Dhulhijja. Siku hii inaitwa Yaumu Tarwiya. Siku ya mwezi 8 Dhulhijja inaitwa Yaumu Tarwiya. Kwa nini inaitwa Yaumu Tarwiya? Lianna fi qadimi zaman lam yakun fi Mina maun. Ilikuwa zamani kule Mashairi al-Haram, Mina, Muzdalifa, Makka, wapi kule Arafat, hakuna maji. Sasa watu walikuwa wanabeba maji kutoka huku Makka kupeleka kule, wanabeba maji mengi kwa sababu ya siku ambazo watakaa kule sehemu za Mashairi al-Haram. Ndio maana ikaitwa siku ile Yaumu Tarwiya. Kwa hiyo siku ya mwezi 8 tutajiandaa kama ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya umra tulipokuwa Madina. Mtu kama nywele kucha zake tayari zishakuwa kubwa, basi atatakiwa kuzipunguza, atatakiwa pia vile vile kujisafisha sehemu nyingine zilizobakisha. Baada ya hapo tutakoga vizuri, na kabla ya kuvaa ihram wanaume watatakiwa, ni sunna kujitia manukato kabla ya kuvaa ihram, na hivyo hivyo wanawake. Lakini wanawake, kuna swali liliulizwa hapo nyuma kwamba je, mwanamke yeye pia ameruhusiwa kujitia manukato? Mwanamke pia ameruhusiwa kujitia manukato katika hija tu au umra, si katika maisha yetu ya kawaida. Mwanamke kujiremba nyumbani alafu akajitia manukato akatembea mitaani, hiyo ni haramu kwake yeye. Ama katika hija au umra kwake yeye imependelewa kama mwanamme, na ruhusiwa kwako wewe kujitia manukato, jambo hilo ambalo ni sunna. Baada ya kufanya hivyo, tutavaa ihram zetu na sehemu hiyo hiyo tutakayokuwa tutahirimia hija. Sio lazima tena kwenda miqat. Hija unahirimia pale ambapo utakuwa. Utahirimia katika ukiwa uko ndani au uko nje karibu na kupanda mabasi. Almuhimu utahirimia hija ukiwa katika mji wa Makka. Utasema labbaik Allahumma hajja, labbaik Allahumma hajja, au labbaik Allahumma bil hajji. Kwa wale ambao wanafanya hija wenyewe, na ambao wanafanyia watu hija watasema labbaik Allahumma hajja an fulani, ambaye unaenda kumfanyia, unamtaja jina lake, labbaik Allahumma hajja an fulan bin fulan. Baada ya kushasema hivyo, tayari wewe umeshaingia katika ibada ya hija, itakuwa umezuilika Na yale yote tuliyosema kwamba hutaki kuyafanya, hutaki kukata tena kucha, hutaki kujitia manukato katika nguo. Mwanamme huruhusiwi kuvaa kofia wala nguo yoyote ya mshono. Hutakiwi kujifunika kichwa, pengine jua kali unajifunika kwa ihramu yako, haikubaliki. Yote ambayo umekatazwa kwa sababu kushingia tena katika ibada ya hija, hapo utazuilika tena kuyawacha hadi pale utakapokuja kupata tahallul siku ya mwezi 10. Hapo utakuwa umehirimia mwezi 8. Baada ya kushahirimia, watu wote wataelekea katika viwanja vya Mina. Kushahirimia mwezi 8, watu wataelekea katika viwanja vya Mina, kwa sababu hiyo ndio hija yenyewe. Maana yake kwamba hija ni zile harakati ambazo zinafanywa kutoka hapa ukaenda hapa na kutoka hapa ukaenda hapa. Maana hivyo ndio ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Kwa hiyo siku ile ya mwezi 8 ukishahirimia, tutakwenda katika mji wa Mina, sehemu ya Mina. Sehemu hiyo kumeandaliwa makazi ya kukaa kwa muda. Kwa hiyo ibada ambayo itafanyika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku zile ayamu Mina, lakini kwa baada ya Arafat, ayamu Mina ayamul akli washurbi wa dhikrillahi ta'ala, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ile ya mwezi 8 ambayo tunaondoka pale Makka kuelekea Mina ni matayarisho, ni maandalizi. Mina pale ni kituo cha maandalizi kwa kuelekea katika viwanja vya Arafat. Tutakaa pale mchana ule wa mwezi 8 katika viwanja vya Mina, huku tukimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma Qur'ani kwa wingi. Inapofikia wakati wa swala, tutaswali swala za rakaa 4, tutaswali rakaa 2 kwa wakati wake. Kila swala itaswaliwa kwa wakati wake, rakaa 2, salatu dhuhuri rakaa 2 jamaan, na ikifika swala ya alasiri muadhdhin atadhini, watu wataswali rakaa 2 nyingine za alasiri kasran. Sawa, eh? Tutaswali rakaa 2 nyingine kwa kupunguza kwa jamaa vile vile, na swala ya magharibi tutaswali kwa jamaa bila kupunguza, swala ya isha tutaswali kwa kupunguza rakaa 2 vile vile, huku tukijua kwamba tuko katika ibada. Mtu afahamu kwamba tupo sehemu ile, mwendelezo wa ibada yetu ya hija, au ndo mwanzo wa ibada yetu ya hija. Kwa hiyo hapo tutakuwa imefika ile, imemaliza siku ya mwezi 8, imeingia siku ya mwezi 9 hapo. Imeingia siku ya mwezi 9, na siku ambayo inafuata hapo bila shaka ni kuelekea katika viwanja vya Arafat. Kwa hiyo hapo tutakuja kuendeleza katika darasa yetu inayofuata katika matendo ambayo yanafuata baada ya kukaa pale Mina na kuelekea Arafat. Nini kinachofanyika kule Arafat na nini fadhaila ambazo zinapatikana katika viwanja vya Arafat. Hiyo ni katika muhadhara ambao unafuata inshallah. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atujalie kutekeleza ibada katika wajibu ambao ni sahihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shika spika yako. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aya, tumekwenda leo mia kidogo mtembeaji tembeaji tu, lakini kwa nasikia sikia kwa mbali kwamba shehe kakupelekeni pahala pazuri, ila maswali tu pale, kwa maswali kama mawili matatu mpaka 10 na hisi kama yapo, msione shida kumuuliza, ikesha muulizeni na mimi nitakusaidieni. Sasa hivi tunampa Sheikh Mbaruk, tunakuazimeni mashikio yenu kwa dakika chache tu, msikilizeni kwa makini, kwa sababu yeye ndio kitovu cha mwanzo wa mambo ya udhu na swala. Ili upate ile unaloliendea lazima umsikilize yeye Kwa umakini ndio utapoweza kufanikiwa. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin kama yanbaghi jalali wajhihi wa adhimu sultanihi. Assalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala sairi al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani liyafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Ndugu zangu, wazee wangu, mahujaji watarajiwa wa mwaka 2026, tukiwemo katika matayarisho ya ibada ya hija na mafunzo ya ibada kwa jumla, tunaendeleza ile nafasi ya kujiendeleza, kujikumbusha kwenye ibada ya swala kama tulivyoanza nayo, kutokana na umuhimu mkubwa zaidi wa ibada ya swala kama alivyotilia Mwenyezi Mungu muhimu. Ibada zote ni muhimu kwa sababu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu kuna alichokiboresha zaidi kuliko chengine. Hata mitume alisema tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Kwa hivyo mitume yote ni mitume, lakini kuna mengine ni bora kuliko juu ya wengine. Na hivyo hivyo ibada ni hali kadhalika, kuna nyingine ni bora zaidi kuliko juu ya nyingine, lakini zote ni ibada. Kwa hivyo ibada ya swala ina nafasi moja kubwa zaidi ukilinganisha na ibada nyingine, lakini hutakiwi kudharau yoyote katika ibada, zote uzifanye kwa ukamilifu kabisa. Sasa kwa hivi tunaendelea na ibada ya swala, kwa kuwa swala tumeanza tokea kama alivyosema Sheikh wetu Sheikh Abodo, tumeanza tokea udhu, matayarisho ya kustanji mpaka kutia udhu ikiwamo na kutayamam, tukaingia moja kwa moja kwenye sharti za swala na nguzo za swala. Kwa hivi tumekwenda mpaka mahala penye salamu kwa mukhtasari kabisa. Kwa hivi sasa hivi tuna wajibu wa kujifundisha kitu gani kinabatilisha sala baada ya kusha kukamilika. Ukiwa ndani ya sala kutakuwa na vitu vinakufanya wewe sala yako iwe ni batil. Kwa hivyo unatakiwa mwenye kusali ujiepushe navyo hivyo, ujiepushe navyo kwa hali zote, ili isije ikawa sala yako imebatilika. Katika vinavyobatilisha sala ni vitu 14 kama alivyosema mtunga kitabu, tabtulu salati bi 14 khislatan, hubatilika sala kwa mambo 14. Kwa hivyo mambo 14 haya mwenye kusali ni lazima ajiepushe, hiyo kwa kuepuka sala yake isije ikawa ni batil. Na utaweza jiepusha vipi ikiwa huyajui? Ni lazima uyashughulikie, uyajue kwamba nikifanya hichi basi sala yangu itabatilika. Kwa hivyo ujiepushe nalo. Basi jambo la mwanzo, inabatilika sala bil hadath, kupata hadath. Huruhusiwi kusali kama hukusafika na hadathi zote aina mbili. Kwa hivyo umo ndani ya sala ikakuzukia hadath, iwe kubwa au ndogo, ile inayokuwajibisha kukoga au kutia udhu, basi jua kwamba sala hii imeshabatilika, uondoke kwenye sala hii, utakuwa kushaondoka maana kwenye sala humo tena ndani ya sala, urejee ukatie udhu au kaondoe hadathi hiyo kwa namna yake, ikiwa ni ya kukoga, ikiwa ni ya kutia udhu, halafu uanze tena sala yako upya, sio ujengee sala upya, uanze upya. Hata kama ulikuwa bado salamu tu, utaanza mwanzo. Inabatilika sala kwa kupata hadath. Hadathi ni ile ambayo kwamba ama itakulazimisha kukoga au kutia udhu. Kwa hivyo inakuwa ni hadathi kwa mbili, kubwa na ndogo. Ikitokezea kupatwa ni hadathi ndani ya swala kwa njia yoyote ile, basi ni lazima mwenye kusali huyu aondoke kwenye swala hiyo, itakuwa swala ishaharibika, arejee kwenye kuondoa hadathi hiyo kwa aina yake, ikiwa ya kukoga akoge, ikiwa kutia udhu atie udhu. Jambo jingine, biuqui najasati, Kutumbukia au kuangukiwa na najisi. Kuangukiwa na najisi, najisi ambayo haisamehewi kikawaida. Kuna najisi ambazo zinasamehewa, kama vile najisi ambayo haionekani kwa jicho la mtu ambaye jicho lake ni sahihi, mu'tadila. Mfano, kawaida kwenye miguu ya wadudu mara nyingi inakuwa kama ina nyoya nyoya. Sasa nzi kaingia kwenye kinyesi cha maji maji, halafu akakutua kwenye nguo au katika mahala. Hii aghalabu yake anaondoka kwenye miguu yake, anachukua kitu fulani, lakini kwa ghafla hivi macho huwezi kufanya nini? Kuona. Kwa hivi najisi hii inasamehewa. Mfano, ukiangalia miguu ya mzi ina kama wage fulani hivi. Sasa akitua katika sehemu ya umajimaji, basi ile athari inachukuliwa na ule wage wage au nyoya nyoya zile. Sasa akitua mahala anabakisha, lakini kwa jicho huwezi kuona. Au katua labda kwenye mkojo, halafu akaruka akakuingia wewe, kwa hivyo ile huwezi kuona. Najisi kama ile inasamehewa, na najisi yote ambayo haionekani kwa jicho la mwenye kulingana kuona kwake. Ya pili, biuqui najasati, kuangukiwa au kutumbukia na najisi. In lam talqa halan min ghairi hamlin, ikiwa hukuidondosha hapo hapo pasi na kuichukua najisi. Labda kuna mjusi juu, labda tuchukue vitu ambavyo inaingia ndani ya taswiri, ndani ya picha. Juu ya unapokaa unasali kuna mjusi kanya, mavi ya mjusi ni najisi. Sasa bahati mbaya yamedondoka pap kwenye mwili, sasa yakawa hayakupuruchuka moja kwa moja wala hakuacha athari. Hapo najisi sala yako itakuwa haipo. Lau kama ingaliondoka ile najisi halafu ukajitukusa kidogo, ikaondoka kiasi ambacho cha tumanina sala, kadri subhanallah, uchache wa subhanallah. Subhanallah neno moja ambalo linaweza kuchukua sekundi mbili, ndio sekundi subhanallah, subhanallah, halafu ikadondoka kiasi ya nusu ya subhanallah. Basi ikiwa katika hali hii na haikuacha athari hii, itakuwa sala ipo. La ikawa itachukua ukubwa zaidi ya huo, au ukaichukua ukaidondosha, sala itakuwa haipo. Kwa hivi biuqui najasati in lam talqa halan min ghairi hamlin, kudondokewa na najisi ikiwa hukuidondosha hapo hapo pasi na kuichukua. Ukiikamata itakuwa najisi, ukikamata najisi hii sala itakuwa imebatilika. Au ukikamata nguo halafu ukaitikisa, hii najisi itakuwa imebadilisha sala. Ina maana ujitikise mwenyewe pasi na kuacha athari na idondoke wakati huo, labda kile kinyesi cha mdudu kiwe kikavu kimedondoka, halafu ukajitikisa hivi ikapuruchuka. La tatu, wa inkishafi al-auratin, kukashfika utupu. Utupu ule unahesabiwa mtu ndani ya swala. Utupu wa mwanamume katika swala ni kuanzia mwanzoni wa kitovu kwa juu kidogo mpaka mwisho wa magoti kwa chini kidogo. Hii anahesabiwa, hii ni sehemu ya utupu wa mwanamume. Utupu wa mwanamke kwenye swala ni kiwiliwili chote isipokuwa uso na viganja vya mikono. Sasa sehemu nyingine ambazo sio hizo zikakashfika, ghafla, ikiwa hukurejesha nguo hapo hapo, basi swala hii itakuwa imebatilika. Itabidi uanze tena upya, ujistiri vizuri, uanze sala upya, sio ujengee sala, uanze upya mwanzo. Wa inkishafi al-aurati, na kufunukwa utupu, in lam tastir halan, ikiwa hukustiri papo hapo, ni kadri ya subhanallah, kadri subhanallah. Labda tumesema mwanamke kiwiliwili chote ndani ya sala Ni utupu. Labda amesali na nguo ina mikono mifupi, halafu akajitanda kanga hizi ndogo ndogo hizi, ambayo ndio mambo mengi yanatokezea. Amehirimia akanyanyua mikono, ikaonyesha mikono yake iko sehemu kuanzia fundo kwenda mbele. Hii kashakashfika kwenye sala, huyu sala yake itakuwa haipo. Mwanamme amevaa nguo kama sheti au fulana, akirukuu au akisujudi inashuka, inapanda juu kiasi ambacho sehemu ya nyonga inaonesha, basi huyu hana sala, sala yake imebatilika. Almuhimu kwamba kabla ya kuingia kwenye sala uhakikishe nguo ulizovaa zinakustiri wakati wote ndani ya sala, vinginevyo waweza ukaja ukasali huku huna sala. Al-inkishafu al-awrati in lam tustiri halan, kukashfika utupu ikiwa hukustiri hapo hapo. Jambo jingine ambalo ni la nne, wanatq biharfaini, kutamka harfu mbili ikiwa unaswali, iwe zina maana au iwe hazina maana. Mfano min au man ni harfu mbili, mim na nun. Man kwa lugha ya Kiarabu inakuwa unauliza nani, min kutokea wapi, an kutoka na nini, weza kuwa hii ina maana, lakini au harfu moja yenye mada hata kama ulibanwa na kitu hii ukafanya hivyo, sala imebatilika. Kutamka harfu mbili kwa maksudi, au harfi mamdudin amda, au harfu yenye mada yenye kuvutwa yenye haraka zaidi ya mbili, au moja tu au moja tu ambayo kwamba ina maana. Mfano qaf, qaf kutoka neno wiqaya, wiqaa, sh ni jawabu sh, sawa, ni kutoka neno mashi, yani hamna kitu. Sasa natumia kwa mkato sh. Sasa hii ukaitamka kwa maksudi na wewe unajua kwamba sala inabatilika. Labda tuna kawaida ya kuinga kuku kwa lugha sh. Sasa kuku anataka kuharibia na wewe ndani ya sala ukafanya sh, sala yako imebatilika. Wanatkih biharfain au harfin mamdudin amda, kutamka harfu mbili au harfu moja yenye mada kwa maksudi, sala itakuwa imebatilika. Wa bin muftiri, na kufanya kitu ambacho ikiwa mtu kafunga hufunguza, ukiachana na kula, labda ameingiza kitu katika tundu zilizo wazi mpaka ndani, sawa, ikatokezea kufanya hivyo ndani ya sala hali ya kuwa unajua ubatilifu wake, basi hali kadhalika sala imebatilika. Wa bil muftiri, na kufanya kitu kinachofunguza amda kwa maksudi. Wa akilin kathirin nasian, kula kwingi hali ya kuwa umesahau. Labda huyu amechukua njugu zake akajisahau kwamba yuko kwenye sala, akawa anatafuna tafuna mwenyewe, zikifika tatu hana swala. Lakini hapa pana angalizi kidogo. Mara nyingi watu tunakuwa siku za funga ya suna, tunakwenda msikitini tushakata funga taba, ndivyo inavyotakiwa, lakini inatakiwa Baada ya kushakata funga, hasa kwa kitu kama umetumia tende au kitu kitamu, hakikisha umesukutua vizuri au umepiga mswaki vizuri, halafu ndio umeingia kwenye sala. Kinyume cha hivyo utakuta wewe unasali huku unaendelea kujimung'unya, kwa sababu aghalabu yake kitu chenye utamu ladha yake haiondoki haraka kwenye koo. Na katika safari tunayotarajia kwenda Maka na Madina, lakini zaidi Madina, siku zile karibu na swala watu wanapita pale wanatoa sadaka zao, kama kuna watu wamefunga ili waftari. Ni vizuri kuangalia futari hii haitoni athiri ndani ya swala, kwa sababu ni dakika 5 baada ya adhana halafu ndio mtaswali. Je, ule utamu utamu hautoathiri? Ikiwa utaathiri, basi chukua futari ambayo kwamba haitoathiri, kama maji ya kunywa ya kawaida, ladha yake haichelewi sana mdomoni. Ukishakunywa mafunda matatu, suna ya kufungua imeipata. Kwa hivyo utasubiri kuswali, chakula chako utakula baadaye. Usije kula maandazi yako au keki yako halafu imekimiwa swala ukaingia kwenye safu ya sala hali ya kuwa ndani ya mdomo mna chakula. Sala hii utakuwa huna maana, unaingia huku unafanya nini? Unakula. Wal akli kathirin nasia, kula kwingi hali ya kuwa umesahau. Jamana, ukiwa umekula kidogo kwa kujua, basi huna swala. Tahadhari nyingine, mara nyingine tunakuwa tunakimbilia kwenye swala, tunaanza kutia udhu, lakini maji yanadondoka kutoka kwenye masharubu. Sasa watu wengine wanapeleka ulimi, matoja yale wanapyonza. Jitahidi usifanye hivyo. Na wakati mwingine kina kitu kiliganda kwenye jino, ukakiondoa kwenye jino kwa ulimi, halafu bana acha nimalizie kabisa, kiweke pembeni au kitoe pembeni, uendelee na sala, usikimeze. Wa thalatha harakatin, na kutumia mitikisiko mitatu au harakati tatu au hatua tatu, mutawaliyatin, ya kufululiza. Ametoka hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, na yumo ndani ya swala. Hata kama unakimbilia kuziba pengo ya safu iliyoko mbele yako. Almuhimu, kinachotakiwa kama labda mbele kuna uwazi na wewe unataka kuuzuia, basi nenda hatua mbili, halafu kaa, endelea kufanya kitendo chengine cha sala, halafu ukishafanya kitendo kama ni rukuu, nenda rukuu, halafu rudi kwenye itidali tumanin, halafu nenda tena hatua mbili mpaka utafikia. Usije ukafululiza harakati hizi. Kidogo katika zama hizi tunazoishi zinakuwa nyingi sana tu. Mtu anataka kuingia kwenye safu lakini anahirimia, anafunga sala au anafungua sala, halafu anaingia kwenye safu moja kwa moja, haangalii amekwenda hatua ngapi, anakwenda kama anakwenda mahala pengine popote. Kwa utaratibu wa elimu ya kifiki hususa ya madhhabu ya Kishafii, hii inamharibu mtu sala, kwa sababu unatakiwa usali hali uhirimie hali ya kuwa umesimama umeelekea kibla, sio unahirimia huku unakwenda. Na ukienda hatua tatu au mitikisiko mitatu mfululizo, inaharibika sala ya mwenye kusali. Hili ni angalizo ambalo tunalo sana katika zama tunazoishi sasa hivi. Wa thalatha harakatin mutawaliyatin walau sahawan, kwenda mitikisiko mitatu mfululizo japo kwa kusahau kwamba wewe ume ndani ya swala, seuze yule anayefanya kusudi. Walwathbatan fahishatan, na pia kuchupa kwenye kuchukiza. Kuchupa, mtu anataka kupiga hatua akachupa, hatua labda kutoka mstari mpaka mstari mwingine akachupa kwa mara moja, sikakatazwa kwenda hatua tatu, akachupa kwa pamoja. Hii pia ni katazo, ni makosa, kwa sababu ile ni sawa sawa na ile herufi yenye mada. Kwa hivyo ukichupa sana sawa sawa umekwenda hatua tatu. Kwa hivyo sala yako mwenye kusali itakuwa imeharibika.
Walwadhbatun fahishatun, mchupo wenye kuchukiza. Wa dharbatun mufratatan, na mpigo lenye kuchupa mipaka. Labda katafunwa na mbu, yumo ndani ya swala na kashindwa kuvumilia, akajipiga kofi, kofi ambalo mtu mwingine litamfanya he, litamfanya mwingine afanye nini? Ashangae he. Hili linaonyesha kwamba vipi ni kubwa, kwa sababu kuna vitu vingine kipimo chake ni desturi, hakionekani mpaka desturi yaizingatie. Desturi inasemaje? Ni kikubwa au kidogo? Ukija kwa watu wa desturi wakihisabu kwamba ni kubwa hili, basi ndiyo kubwa, na watu wa desturi wakihisabu hichi ni kidogo, hichi kitakuwa ni kidogo. Mfano, mtoa umepiga kofi mahala, mtu mwingine akashtuka. Kwa hivyo inaonyesha desturi hapa kwamba hili jambo ni kubwa, ndivyo eh? Lakini akapuuza, ina maana hili jambo ni la kawaida. Kwa hivyo kupiga pigo lenye kuchupa mipaka, wa darbatin mufritatin, pigo lenye kuchupa mipaka linabadilisha sala. Kwa hivyo inaharibu sala. Sala hii itakuwa ya mtu huyu imeharibika. Kwa hivyo aanze tena sala yake upya. Wa ziyadati rukunin fi'li amda, na kuzidisha nguzo ya kitendo kwa maksudi. Katika sala kuna nguzo aina tatu. Kuna arkani alqalbi, nguzo ya moyo. Kuna arkani fi'li, nguzo ya vitendo. Kuna arkani qawli, nguzo ya maneno. Na kila kitu, kila nguzo inahitajika mahala pake, ipatikane kutokana na mahala pake. Mfano, arkani qalbi, nguzo ya moyo ni ile nia. Kwa hivyo nia lazima iwemo ndani ya moyo. Arkani qawli, mfano takbiratul ihram, lazima uitamke Allahu akbar. Arkanu fi'li ni kisimamo au rukuu au itidali, lazima ifanyikane kwa vitendo. Huwezi ukaipeta kwa maneno ukazungumza mmesimama au vinginevyo. Lazima usimame hali ya kuwa uti wako wa mgongo umekaa sawa sawa, ikiwa huna tatizo, na urukuu mpaka miguu ya mikono yako ifikie kwenye magoti yako na utulizane. Kwa hivyo kuzidisha nguzo ya kitendo kwa maksudi. Mfano, mwenye kusali akazidisha rukuu, baada ya rukuu ya kwanza akaenda kwenye rukuu nyingine ambayo ni sala ya kawaida, sio ile sala ambayo kwamba inasuniwa kuleta rukuu mbili kama sala ya kupatwa kwa jua au sala ya kupata kwa mwezi. Hii ina rukuu mbili kwa ukamilifu. Wa ziyadati rukuni fi'li amda, na kuzidisha nguzo ya kitendo kwa maksudi. Ukazidisha sijida, unatakiwa kila rakaa iwe na sijida mbili, ukaleta sijida tatu, ukiachana na sijida titilawa ambayo ni suna. Wa taqdimu imamihi birukunaini fi'laini, ikiwa huyu mtu anasalishwa na imamu ikiwa huyu mtu anasalishwa na imamu, anamfuata imamu wake, akamtangulia imamu wake kwa nguzo mbili za vitendo nguzo mbili za vitendo. Mfano, maamuma karukuu, imamu bado hajarukuu, akatulia kwenye rukuu, akaitadil, yani akanyanyuka sawa sawa, akatulizana pale, akaporomoka kwenye sijida, imamu bado kasimama. Sala ya huyu itakuwa imefanya nini? Imebatilika. Narejea, kumtangulia imamu kwa nguzo mbili za vitendo. Imamu huyu, maamuma huyu karukuu, imamu bado kasimama. Akamaliza rukuu, kwa maana akatulizana pale kwenye rukuu, akaitadili. Kuitadili ni nguzo moja fupi, haizingatiwi. Akatoka akaenda kwenye nini? Kwenye sijida. Anamaliza sijida, ananyanyuka kwenye sijida ya pili, imamu bado kasimama. Hapo akashamkhalifu kwa nguzo mbili refu za vitendo.
Watakhalifu bihima, kumtangulia imamu au kumkhalifu. Pale kantangulia katika sura ya mwanzo kafanya nini? Kantangulia. Sasa sura ya pili ni kumkhalifu, kamwacha imamu karukuu, akatulizana kwenye rukuu, akaitadil, akatulizana, akaporomoka kwenye sijida mpaka anamaliza sijida yake ya kwanza, ananyuka, maamuma bado kasimama pale pale, hajenda kwenye rukuu. Hapa atakuwa ame mukhalifu imamu. Kwa hivi huyu atakuwa sala yake maamuma huyu imebatilika. Wa niyatul qat', na nia ya kukata sala, na nia ya kukata swala. Mwenye kusali akatia nia kwamba mimi kwenye sala nakata, naachia sala, kabla ya kufanya hicho kitendo, kuweka hiyo nia tu, basi sala yake imesha nini? Imesha batilika. Wa niyatu qat'u salat, na nia ya kukatisha sala. Mwenye kusali akaika nia kama anakatisha sala yake, basi hiyo nia tu kabla ya kuambatana kitendo chenyewe tayari sala imebatilika. Jengine, wa ta'liqu qat'iha bi shay'in, na kuitundikia kuikata sala kwa kitu fulani. Mfano anayesali anasubiri gari, ni abiria au teksi yote, Sasa ana ahadi tu na mtu kwamba nitakuchukua mimi nyakati fulani nitapita hapa. Akasema ikitokea gari ndani ya nia yake, mimi nitaacha sala nitaingia kwenye gari au kitu chochote. Hata akawa kuna mtu anataka kulipwa fulani namdai, akinipigia simu naacha sala napokea simu yake ili anilipe. Hii kuweka nia kuitundikia sala hii itakuwa tayari imeshafanya nini? Imesha batilika. Iwe tokeo hili limekutokea humo ndani ya sala ukalifanya hili, au kabla ya kuingia kwenye sala ukaika azma hii na sali, lakini ikitokea jambo fulani sala nitaondoka kwenye sala, sala hii itakuwa imebatilika. Jambo la 14, taraddudi fi qat'iha, kutaraddadi katika kuikata sala. Mfano, limenitokezea jambo kwenye sala. Sasa akawa anawaza niendelee na lile jambo lilokuja, labda mtu anarudisha nikamuitikie, au niendelee kusali. Kama kisa cha Jureid, kisa maarufu ambayo mama yake alikwenda anasali sunna akaodisha. Sasa Jureid akajiuliza nikate au niende nikamwitikie mama? Hii kisa hicho ni cha umma wa zamani, sawa, tunakiacha. Naacha la mimi na wewe unahodisha nyumbani, mimi naswali, nikasema nikaitikie hodi au niendelee na swala, ikawa mimi nagaa sikuamua. Basi katika kutaraddadi hapa sala yangu imesha katika, au sala ya mwenye kusali imesha katika. Haya ni mambo 14 mwenye kusali anatakiwa ajiepushe ili sala yake iendelee. Naam, nafikiri nimefahamika.
Hajaisha akakatiza.
Kakatiza.
Endelee, tuendelee, tuendelee. Maswali.
Inshallah, salam. Tayari? Inshallah tunaendelea. Naamini shekhe tumemfahamu katika darasa ya swala. Kwa hiyo inshallah tunaendelea na maswali. Tunaendelea na maswali kuhusu darasa ya mwanzo ya haji na darasa hii ya swala. Inshallah shekhe yupo na atatoa ufafanuzi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, Kwanza niwashukuru mashekhe wote waliotupa darsa.
Umezima?
Allah.
Nipo naongea, sogea karibu.
Niwashukuru mashekhe wote waliotupa darsa la leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Pamoja na Dr. Slimu aliyetupa matangazo. Shekhe wa swala, nimekuwa niki note hizi pointi za kutenguka kwa swala, lakini kuna sehemu naona kama umeniacha sijui, au kuna pointi ambazo umezichanganya nyingi kati ya hizo ulizozitaja, kwa sababu kwenye 14 mi nimepata 11 tu, labda tuseme pengine umeniacha kwenye pointi ya 9 ama ya 10 hapa, itakuwa umevitaja vitu vingi. Sasa mi nadhani ikiwezekana ni vyema tupate notes ya darsa hili hasa la swala, mtutengenezee kitabu kizuri ambacho kitawepesisha hotuba zako na kitatupa sisi reference, kwa sababu base ya hizi ibada zote ni swala. Sasa kuna vitu vidogo vidogo tu hapa ambavyo naviona tu, sijui kama kuna swala ambayo inakamilika 100%. Ingawaje mi najua marking siku zote inakuwa ni kutokana na zile nguzo zilizokuwemo kwenye swala. Kuna jambo la pili jengine hili la kumeza kitu au kumung'unya wakati umetoka kufuturu alafu ukaingia kwenye swala. Sasa trendi ilivyo kwa mwanadamu, kila age ikikua na kutokana na mazingira yetu ya maji, maji yetu yana calcium ya hali ya juu sana Tanzania. Kwa hiyo kuna tendency ya meno kuota kitu kinaitwa taa kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sielewi Kiswahili chake ni nini, lakini ni calcium zinaota baina ya jino na jino, maanake kukosekana ile space inakuwa filled na calcium fulani. Ile inatupaswa kwenda hospitali kuitoa, nafikiri sio chini ya miezi 6. Itakuwa tuende hospitali ikasafishwe. Huwezi kuisafisha kwa normal brush. Sasa inapotokezea umekunywa maji tu au umekula chakula, basi ulimi wenyewe una sense kama vile wewe umebakisha chakula huku kwenye baina ya meno na meno, hasa ya huku ya chini. Sasa automatic inakuwa ni reflex action, ulimi unakwenda kuondoa kile kitu, lakini hakuna kitu, ni calcium tu ile. Naomba fatwa Sheikh.
Umemfahamu? Swali la kwanza umelifahamu?
Kwanza sema
Swali la kwanza kazungumzia kuhusu katika zile yani mambo 14, yeye kapata 10, yale manne yamempita.
ndio.
Kwa hiyo akaomba kwamba akiwezekana kitengenezwe kitabu cha masuala haya. Swali la pili ni kuhusu zile calcium za meno zinazokuwa kama pengine ulimi umepeleka kama umekula kitu mfano, lakini ikatoka ile calcium. Je, vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Swala linauliza kwamba katika vipengele 14 tulivyovitaja, lakini msikilizaji kasikia vikumi, vinne vimempita. Kwa hivyo kaomba ikiwezekana tutengeneze kitabu au tutengeneze karatasi inaonyesha hivi vipengele 14 au ziada ukamilifu. Hili swala si jepesi sana, lakini tutajaribu kulifanya kadri ya Mwenyezi Mungu atakapotuwepesisha, kwa sababu kuna vitu kama tutatengeneza kitabu itabidi tutengeze kitabu cha mfumo mzima wa sala. Haizuru, vipo vitabu vilivyoandikwa Kiswahili, Kwa sababu kinachotutatiza sisi ni lugha ya Kiarabu, mara nyingi inakuwa ni tatizo. Sasa tutajaribu pale ambapo tunaweza ndani ya taasisi, hata nje ya taasisi, kwa sababu lengo ni kuwapa watu taaluma. Sasa Mwenyezi Mungu akitupa wepesi tutafanya hivyo inshallah, tuombeane dua. Jambo la pili ni kwamba ndani ya maumbile ya mwanadamu, kwenye ulimi na kwenye meno, wakati mwingine kuna kuwa na njia wakati mwingine zile njia zinaziba kwa sababu ya vyakula au vinywaji tulivyotumia, lakini wakati mwingine kile njia inafanya kama gamba ambao ni calcium inaweza ikatoka, wewe hujui je, kinaharibu? Au kwenye ulimi, kawaida ulimi ni kama chungio kimaumbile, ndio maana ukionja unapata ladha. Wakati mwingine unakula chakula kinagaa kaa pembeni kwa ulimi kinatoka. Sasa ikiwa kinatoka, ikiwa ni cha dhati ya chakula, sio flavor ya chakula au ladha ya chakula, ikiwa ni dhati ya chakula, basi jitahidi ukiteme. Waweza kukitema vipi ndani ya swala? Waweza kuchukua ncha ya nguo ukabinya hivi ukatoa. Ikiwa ni ladha ya chakula, ladha ina gani? Kwa sababu kuna vitu vingine kupatikana kwake ni kwa ladha. Mfano peremende, ukifyonza hivi huoni kitu, lakini unapata ladha ya kitu fulani. Ikiwa ni usukari ambao kwamba unahesabiwa umefyonza, basi tahadhari nao. Ikiwa ni kitu ambacho cha maumbile, mfano maji yanakuja, lakini ubaridi unabakia, lakini ladha ya maji inakuwa haipo. Kwa hivyo ikiwa ni ubaridi ule wa maji, basi hamna tatizo. Lakini ikiwa ni ladha ya maji, kama nimechukua kwenye funda mmeabakisha, halafu nasali nayo nikapita chwap, basi sala itakuwa imebadilika au imeharibika. Allahu wa ala wa alam.
Maswali, maswali. Anauliza mama, kwa wanawake ambao wanaotembea njiani nguo zao zinakuwa zinakamata mambo mengi, je, vipi?
Haya, swala linaulizwa, mwanamke vaa nguo nafikiri ni ndefu hii, inaburura njiani, inachukua vitu vingine, je, sala yake vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha, mwanamke anatakiwa nguo yake iwe ndefu, ikichafuka hapa kwa najisi, anapokwenda mbele inasafika. Ruhusa hii ya mwanamke tu. Imechafuka hapa, basi mbele kule imeingia vumbi, ndio imesafika. Inatizama, je, imechafuka wapi? Ni sehemu zile za kuburutika au ni magotini? Ikiwa ni mfano imechafuka katika pindo, imeruhusiwa, lakini imechafuka katika magoti, hakuna dharura, akoshe. Wabillahi tawfik.
Maswali, maswali. Wewe maliza. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Inshallah narejesha maiki kwa meza kuu kidogo ili tupate maili matatu tumalizie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na nafikiri leo tutafunga mapema kidogo kwa sababu tumekuja mapema.
Isipokuwa wale ambao walikwenda kufanya vipimo ambao hawajachanja, wale wasubiri madaktari wataendelea nao, na tunasubiri walikwenda kupima vipimo ili waje kumaliza nao kupata chanjo. Tuliobakia kama hakuna swali, tunawahimiza tu mwezi 15 Shaban kuna nukia nukia, bado siku kidogo tu. Kwa hiyo kama bado ilikuwa wametuwekea zile fedha kwenye vibindo vibindo, basi watuletee ili tuweze kukamilisha insha Allah. Zaidi ya hayo, mimi nawashukuru sana, na insha Allah kuna tangazo. Baada ya tangazo tutamwomba Sheikh atupigie dua. Tukutaneni basi katika siku ya Jumapili, na tusisahau siku ya Jumanne wale group number 2 tukutane Al-Rahma Hospital saa 2 hospitali, saa 2 kamili hapo hospitali ya Al-Rahma kesho kutwa. Na kama mnahitaji majina tuyataje, basi bora tuyataje, la kama mnajijua, nasemaje, yataje majina. Katibu, majina unayo? Iko wapi simu yangu? Tusubiri basi kidogo, majina ya group ya namba 2 tutaweka sasa hivi sawa. Almaro Group. Hili hapa. No, Dr. Omar. Taji, anipe taji.
Si hapa namba 2.
Namba 2.
Tarehe 25, si ndio?
Tarehe 25.
Haijabadilika lakini. Kuna watu 21 hapa.
Kabadilisha 21 ndio kama uliojua. Na tarehe 25. Hebu mimi naanza kuwataja na taje. Haya, mtu wa mwanzo ni Bi Mwatima Suleiman Said, niko sawa. Mtu wa pili ni Sheikh Ramadhan Mwalimu Khamis. Mtu wa tatu ni Bwana Kesi. Mtu wa nne ni Bi Mwanaisha Khamis Khatib. Mtu wa tano ni Bi Mtumwa Khatib, Mtumwa Khamis Khatib. Mtu wa sita ni Bidarini Khalid. Mtu wa saba ni Bi Safia Ali Salum. Mtu wa nane ni Fatma Muhammad Rashid, Bi Fatma. Mtu wa tisa ni Sheikh Saif Ali Saif. Mtu wa 10 ni Bi Mariam Ali Makame. Mtu wa 11 Bi Khadija, si kiongozi huyo, Bi Khadija katolewa. Mtu wa 11 ni Bi Mashavu Ali Waziri. Mtu wa 12 ni Bwana Bakari MG Bakari. Mtu wa 13 ni Bi Subira S Muhammad. Mtu wa 14 ni Sheikh Ali Idrisa Ali. Mtu wa 15 ni Bwana Saidi Muhammad Shindano. Mtu wa 16 ni Sheikh Hussein Abdalla Maalim. Na mtu wa 17 ni Fatma Ali Salim. Mtu wa 18 ni Sheikh Hassan Makame Mcha. Mtu wa 19 ni Bi Fatma Omar Saidi. Nafasi moja inakuja kutoka Dar es Salaam, ataingia baadaye. Salamu alaikum. Nimeacha vacant.
20 imechapaka.
Inshallah kuna tangazo kabla ya dua. Wale wote ambao walipeleka pasipoti wakampa Dr. Omar Arrahma kule, inshallah wanaomba tukishamaliza dua waonane na mzee Imamu hapa kwa ajili ya kusain kama pasipoti zao zimepokelewa inshallah.
20.
Assalamu alaikum. Dokta hajavaa miwani vizuri, naomba na mimi nitaje inshallah. Tumesema mtu wa kwanza ni Mwatima Suleiman Saidi, alafu anafuatia Ramadhan Mwalimu Hamisi, anafuatia ni Kesi Mwanaisha Hamis Khatibu, Mtumwa Hamis Khatibu ndugu wa Darin Khalidi, Safia Ali Salum, Fatma Muhammad Rashid, Sef Ali Sef, Mariam Ali Makame, Mashavu Ali Waziri, Bakari MG Yusuf, si MG ni South nini, Subira S Muhammad, Ali Idrisa Ali, Said Muhammad Sindano, Hussein Abdallah Maalim, Fatma Ali Salum, Hassan Makame Mcha, Fatma Omar Saidi Khatibu Sanduku Khatibu. Alisahauliwa, ndio maana nikarudia hiyo. Kwa hivyo
Yupo huyu,
Khatibu Sanduku yupo, naulizwa? Ah, sasa yupo Dar es Salaam.
yupo
Sheikh, ni kesho kutwa Jumanne saa 2. Huwahi?
hawahi
Basi nafasi yako nitachukua mimi.
Basi achukue leo.
harusu
Leo
Sawa, kwa hivyo au tumpeleke bi nani?
watu wamejitumbukiza kule, walikoenda watu.
au labda kama leo apelekwe,
Tumpeleke.
Msukume leo, mpelekeni leo.
umpeleke enda katika nafasi ya tahfidhi al-Quran, lakini uende naye wewe mwenyewe.
Mchomekeni huko.
Haya, basi na hayo ndio majina, itakuwa ni watu 19.
Basi muongeze mtu mmoja huko. Kisha yule pale madhali yule hawai mtieni.
Huyu binani tumchukue kabisa, aliandika yule mtu Khadija.
Na Bi Hadija. Bi Hadija kiongozi huyo. Tafute mtu.
Sawa.
Yule pale mpelekeni leo.
Basi inshallah hayo ndio majina. Kuna mtu mmoja hapa tafuta katika watu namba 3, tutaja kumpachika, atampigia simu inshallah. Kama kuna maswala au kuna mtu hajasikia jina lake, salamu alaikum. Dua inshallah.
Shambaro akatupa dua shikio halipati kichwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nad'unaka kama amartana fajib da'wana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina wa na'udhu bika rabbi min juhdi al-bala'i wa dariki ash-shikai wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tawallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa saka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Insha Allah, shukran wa jazakumullahu alkhair. Tutaonana Jumapili inayofuata inshallah.
Hapo 20 naomba nitie mimi.
Huyu hayupo huyu. Naam.
Sisi wengine tumeleta zile pasipoti na vielelezo na mpana nani, tunamwona Dr. Omar
Ah, nitampelekea mzee Imamu pale.
kule.
Mzee Imamu. Shehe tayari tumemaliza huko. Ndio. Naona yenda mbio ile. Si ile rubana shi. Kaizime. Mzee wewe tayari kusha?
Niko je kwa ndani.
Ah, pima kule alafu kupeleke pale.